Kitu cha kuzingatia kwenye maisha ya uzazi basi ni malezi ya mtoto. Mtoto akipata malezi bora kwa mama na baba, hata kama wametengana, lazima pia na yeye awe bora zaidi. As we know kwamba Hamisa Mobetto ana watoto wawili na wote amezaa na wanaume tofauti tofauti, kwa maana ya kila mtoto na baba yake. Dylan amezaa na Diamond Platnumz na Fantasy amezaa na Majizo. So leo alipokuwa akifanyiwa mahojiano Classic FM pale, aliulizwa kuhusiana na namna gani anazingatia malezi ya watoto na nafasi ya baba zao kwa watoto wao. So Hamisa Mobetto alijibu hivi.
Wake ama wana time yao wenyewe?
Yaani watoto wangu wanaume pekee ambao wanawajua katika maisha yangu ni baba zao.
Eh, ni baba zao. Okay.
Hawajawahi kuniona mimi na mwanaume, hawajawahi kuona hata mwanaume hajawahi kuingia pale nyumbani kwangu.
Mm. Safi sana.
Kwa hiyo ni misingi ambayo nimejiwekea kwa sababu na watoto sitaki kuwa traumatized katika umri mdogo.
Mm.
And pia Baba Fantasy and I hatujawahi kuwa na matatizo yoyote kwenye ulezi wa mtoto wetu.
Mm. Ndio.
Ni mtu poa sana, anampenda sana mwanae sana sana sana, yani sana, hata hili neno sana ni dogo yani.
Ndio. Ndio. Eh, na watoto wa kike na baba zao.
Watoto wa kike na baba zao wanaelewana nadhani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani sijawahi kupata shida naye hata siku moja na kuhusu mtoto wake.
Mm. Mm. Okay. Katika baba wa watoto.
Nice. So hayo yalikuwa ni majibu ya Hamisa Mobetto kuhusiana na swala zima ya malezi kwa watoto wake na baba zao. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, naitwa Rama Push la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana Sinza Makaburini. So ukafika pale kwa ajili ya kujipatia gauni kwa bei ya shilingi 25,000. Mbali na hiyo pia mikoba kwa bei ya shilingi 40,000, lakini pia viatu kwa bei ya shilingi 35,000 na saa kwa bei ya shilingi 25,000. David Sportswear pia wana araba kali, pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Enjoy.